Umeweza kuonekana pamoja nasi. Sasa tunakuwa tena hapa ili kuweza kuzungumza na wewe na kuweza kusema ya kwamba tunakuwa tena mbele ya studio ama ndani ya studio ili kuweza kuzungumza na wewe. Leo ni siku nzuri tena siku njema ambayo Bwana alifanya ili tuweze kuzungumza na wewe. Na mtangazaji wako ni mimi Solomon Baleke ambaye niko ndani ya studio na ninaendelea kusema karibu sana mtazamaji. Leo nilipenda tuweze kuzungumzia mambo mazuri, mambo madogo tu ijapokuwa naendelea kuwakaribisha nyinyi wote. Ikiwa haunifahamu, mimi naitwa Solomon Baleke, ndio jina langu, na ikiwa umezoea kuniona, nashukuru kwa sababu kwa kila jambo ambalo linatokea ni neema ya Mungu. So kwa hivyo ninaendelea kusema asante. Endelea kujiunga pamoja nasi. Leo nilipenda tuzungumuze, wala nilipenda tuongee ili tuweze kujadiliana mawili matatu kwa muda huu mzuri, ili tuweze kuzungumuza mimi na wewe. Na singependa nifanye hii show peke yangu, lakini ningependa niweze kuzungumuza pamoja na wewe. Asante sana Frere Ami Mugosa, nashukuru sana kwa kuniencourager. Unajua kwa kila kitu kama haupati mtu wa kukuencourager hauwezi kuendelea zaidi. Na nafurahi sana kaka yangu Ami kwa kazi yote. Lazima kuwe na watu wa ku encourage. Basi bila kukawia, nataka tu kuambia kwamba endelea tu kushare video zetu. Endelea kushare please, na kupatia muda ili uendelee kushare video yetu. Endelea kushare video zetu kwa wakati kama na huu ambao tuko hapa ndani ya studio. Tunaendelea kukuletea mambo fulani fulani. Nisema kwamba tutakuwa tukizungumzia mada fulani fulani kwa wakati wote ule ambapo unajisikia kwamba unaweza kujiunga pamoja nasi. Basi kuna namba ya simu hapo mbele ambayo ninakwenda kukupatia hiyo namba ya simu. Hiyo namba ya simu nimeweka hapo ili ikiwa utaleta maoni yako. Leo tunakwenda kuzungumzia ama tunakwenda kufikiria hili jambo, kwa sababu kuna hili jambo ambalo linaendelea katika ulimwengu ambapo unapata kwamba watu wanakuwa na ile tabia ambayo tunazungumzia kusema kwamba wakati wote mtu anakuwa tajiri, mtu anapokuwa tajiri watu wanasema ameenda kwa madawa, acha niseme vile. Watu wengi hawaamini kufanyikiwa, lakini nitaka leo tuzungumzie, na ndio sababu nikasema ya kwamba nita open kwa simu kuleta maoni yako. Ikiwa kuna maoni basi itakuwa vizuri zaidi. Na mbele tuzungumuze, nitaka tu nikuambia kwamba kumbuka bado tunaendelea tuko kwenye lockdown, na naendelea kukumbusha kuendelea kuvaa maski yako kama kawaida wakati wowote ule ambapo utajipata kwamba unaingia kwenye watu wengi ama mahali kwenye hauamini, basi vaa maski yako. Ukivaa maski ifunike pua yako mzuri, ifunike pia huku, na utaendelea pia kuwakinga wengine, na pia utaendelea kujikinga mwenyewe ili usiweze kupata na virusi vya corona ama usiweze kuambukiza wengine virusi vya corona. Basi ninaendelea kukuambia kwamba tukitoka hapa Winnipeg Swahili TV, bila kusahau na endelea kukumbusha kwamba ukienda mahali kote utagusa vile vyote ambavyo utavigusa ambavyo haviko kabisa vizuri, kwenye hauaminie, basi usisahau kugusa sanitizer yako. Gusa sanitizer, sanitize mikono yako, na mahali pale ambapo unaweza jipata kwamba unaweza kugusa kwenye haukujua nani aligusa na haukujua mtu aliweza kugusa namna gani, basi endelea pia kusanitize mikono yako, usisahau kusanitize. Na kuna lile jambo tunalisema, sijui kuwa mbali na mtu ambaye hauwezi kujua. Sio lazima mtu akuwa amepata virusi, lakini yule mtu ambaye yuko infectious mwenye hauwezi jua. Unaona, mtu anaweza kuwa iko negative but anakuwa iko infectious. So kwa hivyo lazima uangalie kama unaweza kujikinga namna gani ili uweze kujizuia Na hii virusi kwa wewe mwenyewe bado hujapata, ama ikiwa umepata bado kuna namna nyingi. Ikiwa Mungu alikupatia nafasi uendelee kuishi, basi kuna sababu. Na kwa hivyo ningetaka kuambia kwamba tuendelee kujiunga kwa Winnipeg Swahili TV ili tuweze kuzungumuza. Asante sana, namshukuru sana Papa Daniel Depen kwa kuweza kutuhimiza sana kwa studio zetu. Tunashukuru Mungu, tunaendelea kufanya fanya ile Mungu anatusaidia na kuendelea kufanya kile kidogo ambacho Mungu anatupatia, ndio yenyewe tunaendelea kufanya ili kuweza kuangalia namna gani tutakutia moyo na wewe mtazamaji na ndugu ambaye unaweza kujisikia siku moja tukuhosti hapa kwa studio zetu. Tunashukuru Mungu kwa kila kitu ambacho tunafanya, ni Mungu peke yake. Nilikwambia kwamba mko nami, mtazamaji wenu ni Solomon Baleke. Mtazamaji wangu ambaye niko hapa ni mimi Solomon Baleke ambaye ninaendelea kukuletea kipindi kizuri cha kila siku. Tunaendelea kuzungumzia mambo mengi zaidi. Na zaidi ya yote nataka kusema kwamba nilisema kwamba mada yetu ya leo tunazungumzia hivi. Nilisema kwamba hakuna venye tutaongea zaidi isipokuwa ni wewe utakwenda kuchangia. Nimesema kwa nini mtu akifanyikiwa watu wanasema amegusa dawa? Kwa nini? Unajua watu wengi ni kama hawaamini kufanyikiwa, wala hawaamini kwamba mtu anaweza kufanyikiwa. Watu hawaamini kwamba mtu anaweza kufanyikiwa. Watu hawaamini vile. Lakini mbele tuende kwenye topic yetu, ningetaka kwanza ufate haya mambo kidogo, kisha baada ya pale tukirudia utaweza kuendelea na topic yetu. Utapiga simu yako kisha tutazungumza. Karibu sana.
Tulitaka kuwajulisha kwamba virusi ya korona bado inaua. Kupitia hii taarifa tutawafunza jinsi ya kujikinga na virusi hiyo ya korona. Hatua ya kwanza ni kuhakikisha kwamba mikono yako haina uchafu, na ni muhimu kukosha mikono kwa maji na sabuni, na pia ni vizuri kutumia sanitizer kwa ajili bakteria zinajificha kwenye mikono na kucha. Ukiwa unaongea na mtu, jitahidi kukaa kwenye umbali wa mita 2 na usisahau kuvaa maski ajili ya kujikinga na vikohozi vya mtu aliyekuwa na virusi ya korona. Maski inazuia mate kuruka wakati mnazungumza na inakatazwa kutoboa maski kwenye sehemu ya pua. Maski inavaliwa mara moja tu na inatupwa. Inakatazwa kumpa mtu maski uliyoitumia. Na ukiwa peke yako ama kwenye kundi, epuka kuweka vidole kwenye pua, mdomoni na kwenye macho. Ukiona mtu anakohoa, mwambie aheshimu hizi sheria na aende kwa mganga. Tukifuatilia vizuri hizi sheria, basi ni kinga kubwa kwa jamii na taifa.
Bokeba, bokeba, ntina mokolo ya lelo bokono babengi COVID-19 ezali koboma. Bolanda na bokebi ntina nini esengeli komibatela mpo na bokono ya COVID-19. Na liboso esengeli ya kosala nyonso mpo na kozala na maboko peto. Na yango esengi ya kosukola maboko na mai na savon ou bien kopakola désinfectant antibactérien na maboko mpo bamikrobe ebombamaka mingi na maboko ou bien na se ya manzaka. Soki ozali kosolola na mutu, azala kokosola to te, zala na ye na distance ya 2 mètres. Kobosana pe te ya kolata masque mpo na kobomba yo na bakosukosu ya moto ya bokono ou bien na basoyi ekoki kobima na moto oyo azali koloba. Masque oyo kolata, kotobola yango te na bambuma oyo ya zolo. Kobosana te ke masque chirurgical ezali ya kolata mbala moko mpe na kobwaka na fulu. Kokabela mutu masque oyo olati te. Soki olingi kokosola, bomba monoko na yo na zolo na lolenge tozali kolakisa. Ozala yo moko to na bato, keba kotia misapi na monoko, na zolo to na misu mpo ekoki kobomba bokono.
Soki omoni moto pembeni na yo azokosola, yebisa ye arespecte mitindo oyo et puis akende komona monganga. Na mitindo topesi, soki biso banso torespecte yango, tokobatela libota na ekolo.
Asante sana mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Hiyo ilikuwa ni mojawapo ya advertisement ambazo tumeweza kuweza kukupitishia kwa yule ambaye anayesikia Kiswahili na kwa yule ambaye anayesikia Lingala pia. Karibuni tutakuja na ya Kifaransa pia, ambaye itakuwa pia ya kutuhimiza watu wote ili tuweze kujiunga, ili kuweza kujiunga na kuendelea kufanya huduma iliyo bora ili kuweza kujizuia. Kumbuka virusi vya corona vipo na vinaendelea kuua watu, na so hatutaogopa, lakini tunaachia Mungu ndio anajua. So kwa hivyo nataka kuambia mtazamaji wetu ya kwamba leo tuko ndani ya studio. Endelea kushare video zetu, endelea kujiunga pamoja na sisi, kwa sababu kila jambo ambalo tunalolifanya linakuja kwa sababu, na kwa hivyo tunaendelea kukualika mtazamaji wetu, endelea kutufuata kwa vyote ambavyo tunavyovifanya. Acha mkono wa Bwana uwe pamoja nao. Samahani kwa sababu tumeanza nyuma kidogo kuhusu sasa tulikuwa kwenye vipindi vingine vya kanisa, na ni lazima tumfanyie Mungu kazi pia, tuendelee pia kufata kila jambo ambalo tunaendelea kulifuatilia. So kwa hivyo ningependa tu kukukaribisha mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV ili tuweze kuzungumuza. Nilisema ya kwamba nitakwenda kukuambia mipangilio yetu. Tunakuwa na vipindi mbalimbali. Kesho tutakuwa na mtumishi wa Mungu ambaye tunamuita Pastor John Mwendwa kutoka Kenya. Tutakuwa pamoja naye sababu alikuwa anasafiri, alikuwa amesafiri, na kwa hivyo alikuwa katika hali ya maombi kwa muda wa miezi miwili, alikuwa katika kipindi cha maombi, na kwa hivyo hakuweza kuwa pamoja nasi kutokea hapa Winnipeg Swahili TV. Lakini nataka kukuambia tu jambo fulani ya kwamba kesho tutakuwa naye, usikose kutufata jioni. Iko na powerful message about nyota. Anakwenda kuzungumzia kuhusu nyota, nyota yako wewe kama wewe. So usikose kusikia ujumbe huo kesho jioni, utakuwa pamoja nasi. So na jambo lingine nataka kuambia kwamba usisahau pia kwamba tuko na kipindi cha Nieleze. Nieleze ni kipindi ambacho tunaendelea kukifanya hapa kwenye Winnipeg Swahili TV, ambapo tunaendelea kuachililia na kuacha vitu fulani fulani hapa kwenye Winnipeg Swahili TV. So kwa hivyo endelea kutufuata. Tutakwenda kuwa na programu nyingi kwenye Winnipeg Swahili TV. Ikiwa una project zako, ikiwa una mambo yako ambayo unaweza kuzungumzia, na nitaka kuambia kwamba tulikuwa tumepangilia before lockdown, tulikuwa tumepanga, tulikuwa tungehost mtu hapa ambaye pia ana project zake na alikuwa anataka tuzungumuze juu ya hiyo, lakini tutaangalia jinsi tutamhost ili tuweze kuzungumuza na yeye kuhusu project ambazo anakuwa nazo hapa Winnipeg ama hapa jijini Manitoba. So kwa hivyo ningetaka kuambia kwamba nieleweshe ama nieleze ama nijulishe ni kipindi ambacho kinaongozwa na Papa Daniel Depene. Ikiwa unaweza taka kwamba una project fulani ama una mpango fulani na unaweza taka akuhost, basi unaweza kumcontact Papa Daniel Depene ili aweze kuhost na tunaweza kuzungumuza pia pamoja na programu zetu za Winnipeg Swahili TV. Na ninataka kukuambia kwamba endelea kushare, bila kusahau nataka kukuambia kwamba katika community yetu tuko na kilio, bado tuko na kilio. Tulimpoteza presida wetu Jean-Claude Dianzeza ambaye alituacha hapa karibuni msiku zilizopita, na kwa mpaka sasa hatujamzika. Na ukiangalia hapo chini kwa hiyo maandishi ambayo yanapita kuna email address na kuna namba ya simu ambayo unaweza piga ikiwa unaweza hitaji kuchanga, kwa sababu tunahitaji mchango wako. Tumesema kwamba Lazima kusaidiana. Unajua wanasemaga heri anayeenda katika nyumba ya matanga kuliko anayeenda katika nyumba ya furaha. So ile 100 yako, ile 50 yako ambayo ungeweza kutoa, ningefurahi wakati ambapo unaweza kuichangia ile $100, haijalishi ukiwa uko Marekani, ukiwa uko Afrika, ukiwa uko wapi, ukiwa uko Europe, partout kwenye unaweza penda kusaidia ili kuweza kuangalia namna gani tunaweza kumzika huyu presida wetu ambaye ni Papa JC. So kwa hivyo tunasema Mungu ailaze nafsi yake ama roho yake mahali pema peponi. Sababu sisi ni wanadamu, hatuwezi kujaji, hatuwezi kusema na hatuwezi kumlazimisha Mungu afanye kenye hataki. Lakini sisi tunamulilia tu kwa Mungu, kwa sababu sisi ni wanadamu, hatuwezi jua jinsi mtu alikuwa. So jambo lingine nitaka kusema kwamba naendelea kukualika mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Tuko hapa Winnipeg Swahili TV ambapo tunapatikana hapa Winnipeg, jiji kubwa la Manitoba. Ukitaka kututafuta utatafuta hapa, na kuna namba yetu ya simu pia, hiyo yenyewe iko hapo mbele, unaweza ipiga na tunaweza kuzungumuza zaidi, ama unaweza kutuandikia, unaweza kutuachia comment. Kwa hivyo sitaenda bila kusahau kuwa appreciate ama kuwafurahia wadhamini ambao wanaendelea kuwa pamoja nasi bega kwa bega. Nikikumbuka kanisa letu ama Philadelphia Miracle Ministry ambayo inaongozwa na mchungaji Pastor Theo Mtumwa. Kweli tunawashukuru wote ambao mnaendelea kukua pamoja nasi, kwa sababu wakati wote ambao tunakuwa na uzito mnatufikia haraka na mnaendelea pia kujiunga pamoja nasi. Jambo lingine ni kusema tunaendelea kumshukuru pia, tunaendelea kulishukuru kanisa la Hosana ambayo linaongozwa na Papa Pastor Bahati. Linakuwa pia kanisa ambalo linakuwa karibu nasi kwa wakati wote ambapo tunakuwa na shida ama tunakuwa na msaada, wanakuwa karibu nasi. Pia bila kumsahau kanisa la Dieu Miracle ambayo linaongozwa na Pastor Thomason, pia wanaendelea kuwa pamoja nasi kutusapoti, kusema kwamba hii Winnipeg Swahili TV iendelee kusimama. Na bila kusahau Gapti ama Papa Msaka ambaye anaendelea pia kutusimamisha ama kusupport wakati wote ambapo tunahitaji msaada wake, anakuwa karibu kutufikia. Nilisema ya kwamba ukiwa unajisikia kwamba unaweza kutusupport, unaweza kutusupport. Tunahitaji cameras, tunahitaji vitu vizuri, tunahitaji pia vitu za kulipa nyumba na vingine. So kwa hivyo ningetaka kukuambia kwamba endelea kutusupport, unaweza kutupigia, unaweza kutuandikia ikiwa unajisikia kama Mungu anakugusa kwa kazi ambayo tunayoyafanya, kazi ambayo tunafanya, na unahitaji kwamba unaweza kutufikia. Na wewe pia unaweza kuja ukahudumu, kusaidia community ni kitu cha maana ndugu yangu. Unajua kitu kenye tunafanya leo ni cha maana. So kwa hivyo nataka kukuambia bila kusahau mdhamini mwingine mkubwa ambaye tunakuwa naye ni Sial Canada, Canada Inter-Aid Link, ambaye inakuwa kabisa pia ni wadhamini wetu wakubwa ambao wanakuwa karibu pamoja nasi kila mara wakati wote ambapo tunakuwa na shida wanatokea. Pia ambaye inaongozwa na kiongozi ambaye tunamuita Papa Daniel Depene, ambaye anakuwa the coordinator ama the president wa hiyo program. So hiyo program inakuwa mzuri kwa sababu inasaidia watu pia, na wanakuwa na ile program za kuweza kusaidia watu kwa uhamishaji, kwa kuweza ikiwa unaweza kupata nafasi yako na unataka kusponsor mtu, unataka kumsaidia pia wanakusaidia pale. Na njia nyingine pia wanasaidia kwa wana vikundi mbalimbali huko Afrika, Uvira, wapi ambapo wanakuwa na kusaidia wamama wajane, wanakuwa pia wanasaidia watoto wa mayatima na wengine. Ikiwa wakati wote wanaweza kuja mbele zako kuomba msaada, basi usikose kujiunga pamoja nao kwa kuweza kusaidia jamaa hizo. Bila kukawia, na washukuru wote ambao mnaendelea kutu watch, mnaendelea kutuona tukitokea hapa studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Ningetaka kuleta mada yetu, sitakawia zaidi, nilitaka tu tuweze kuchangia ikiwa utakuwa na mawazo kwa siku ya leo. Na washukuru wote ambao mnaendelea kutufuata. Unajua kila mara na kila siku kunakuwa vitu vipya, tunaendelea kuimprove siku baada ya siku, tunaendelea kuleta mabadiliko siku baada ya siku. Ikiwa unaweza kuwa ulifika hapa miaka iliyoisha, lakini leo tuko tayari kwa vitu vingine tofauti. Nataka kukuambia kwamba mtazamaji, Unajua hata mtoto akiwa mdogo anaenda na komaa, anaenda na komaa, anaenda na komaa, anaenda na komaa, anaenda na komaa. Habaki vile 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 alivyo. Ikiwa ilifika hapa ilikuwa hivi, lakini siku hizi tunaendelea pia kubadilisha na kuendelea kubadilisha ma studio zetu, pia sauti zetu, pia image zetu na vingine. So usishangae, ni kawaida na ndo maisha hivyo. Maisha ni kukomaa kila siku. Namshukuru sana, naona Bwana Mbula Matali. Mbula Matali kutoka Australia pia nakushukuru mtazamaji wetu, unaendelea unakuwa shabiki mkubwa, bila kusahau my top shabiki ambaye ni Mama Catherine Nzisa ama Mama Catherine Baleke ambaye yuko hapo kabisa, anaendelea kutufuata, anakuwa top. Niliona juzi wananitumia watu wa Facebook kuniambia kwamba yeye ndo top nani wangu, mpaka wamempatia gift sijui ya gani. So ndio sana nakwambiaga ndugu yangu, share video. Ukishare video utapata gift. Mimi sitakupatia gift, lakini kuna watu ambao wanaangalia watu gani ambao wanashare video, watu gani ambao wanaangalia video zetu na wanawapatia. Facebook ikamtumia sijui gift gani. So kwa hivyo endelea kuwa na share tu video zetu. Tunashukuru kwa wale wote ambao mnatufuata kabisa. So kwa hivyo ningetaka uweze kuchangia. Unaweza kupiga simu ama unaweza kupiga hiyo hiyo namba, utaweza ipata kwa WhatsApp, kwa sababu unaweza ipata kwa WhatsApp. Lakini nataka swali langu la leo ambalo tunalizungumzia ni hili: kwa nini mtu akifanyikiwa kimaisha, ama kwa nini mtu akifanyikiwa watu wanasema amegusa madawa? Hiyo ndo mada yetu ya leo. Unaweza comment, unaweza ita simu, itakuwa wazi ili tuweze kusikia kile ambacho unafikiria kuhusu mada yetu ya leo. Unajua mimi nimekaa, mtazamaji wetu, nimekaa chini nikajiuliza, kwa nini kila mara mwanadamu anapoendelea, mwanadamu anapopata nafasi katika maisha, hakuna mtu anakubali kama unaweza kufanya vile. Unakuta kwamba mtu anaanza kusema no, huyu haiwezekani, haiwezekani, inakuwaje tu amekuja aje tu hivi tu na leo anakuwa hivi. Tuna mifano mizuri za watu wengi ambao unajua haswa sisi wa Afrika tunakuwa na ile spirit ya kusema amegusa dawa, amekuwa na ulozi. Sasa unajua siku hizi wanatembea Freemason, eh? Ba Freemason ndio bashalukula sasa. Yaani leo Baleke juu unamzoea Baleke anakuwaka hivi, kesho Baleke anaanza kutembelea magari mazuri, kesho alishakuwa na manyumba mazuri, kesho Baleke ana own business kubwa, unaanza kusema Baleke alishaenda kuzimu, alishaenda kutana na ba Freemason. Nataka kuuliza hivi wandugu, please, nimesema nafungua line, line iko wazi, tuchangie. Kwa nini mtu wakati ambapo unafanyikiwa watu wanasema umeenda kuzimu ama umekuwa Freemason ama umekuwa juu ya nini? Sasa acha tuongee. Ninasema kila siku ya kwamba mimi ninaendaga kufatana na neno la Mungu. Neno la Mungu linatuambia kwamba tuliletwa duniani, na wakati uletwa duniani inamaanisha Mungu alitupatia kila kitu to own. Katika dunia Mungu alituambia tawaleni kila kitu. Mutawale kila kitu. Mutawale kila kitu, mutawale ndege wa angani, mutawale samaki wa majini, mutawale yani kila kitambaacho katika dunia, mutawale. Lakini jambo linanishangaza leo, ikiwa tunaweza kutawala vile vitu tunaweza kuvitawala leo, inakuwa ni shida. Wanadamu hawakubali kwamba tuliambiwa tutawale. Ukizaa mingi watu wanasema hivi na hivi, watu wanaanza kukuonea wivu. Ukisoma sana watu wanaanza kukuonea wivu. Ukifanyikiwa katika maisha watu wanaanza kuongea. Kwa nini mwanadamu? Hilo ndo swali niko nauliza. Ikiwa unaweza kuchangia, unaweza kupiga simu. Mie niko hapa juu ya kusikiza maoni yako wewe mtazamaji wetu. Nitasoma comment ambazo utakuwa unaandika, nitakuwa nikizisoma, na ikiwa unaweza kupiga simu, namba yetu ya simu ni 204 86 94460, yaani 204 8694460, 204 8694460. Hiyo ndio namba yetu ya simu. Ukitaka kupiga ili watu waweze kusikia contribution yako ni mzuri, tunaweza kushukuru ikiwa unaweza kusikia ama unaweza kutaka watu wasikie contribution, na ikiwa unaweza taka kuandika comment, basi andika comment. Kuna mambo fulani nimeona Da Gisele, karibu sana. Nimeona Da Gisele anaandika, anasema hivi: ni juu ya akili ya banadamu iko chini sana, banazani batu ya Mungu njo bamaskini, me batu ya shetani njo barich. Haki ya akili ya basanya, ya babisanya ama ya bisanya. Ukweli ni kwamba mimi nataka kuzungumuza, Mungu alitupatia akili, Mungu alitupatia kila kitu tutawale. Lakini sasa kwa nini leo ikifika leo watu wanaanza kufikiria kwamba ameenda kuzimu? Sasa mimi nataka kuuliza, eske shetani ndio ana nguvu zaidi kuliko Mungu? Lukuta eyaka na ascenseur, verite eyaka na escalier pe ekomi. So nataka kusema hivi, vitu vya Mungu vinakuja polepole, lakini vikikuja vinatokeaka na vitu vinaonekanaka. Juzi nilikuwa nafuata ka debate kamoja, ka interview kamoja, alikuwa anauliza Kingwendu juu ya story ya Koffi na Diamond. Huyo journalist akamuuliza hivi, mbona watu wanasema kama Koffi nani Diamond anakuaga na ma Freemason, anaenda mtu wa vitu vya Freemason. Kingwendu akawaambia hivi, sasa wale ambao wanasema kama anaenda Freemason, si namba za Freemason ziko mingi, si naye aende achukue naye aite aende kwa Freemason. Nataka kuambia hivi wa ndugu zangu, kufanyikiwa ama unajua kuna baraka fulani ambazo zinakuwa katika maisha yetu. Wakati Mungu alikubariki, hata watu wafanye nini, kitu kidogo ambacho unaweza kukigusa kitaripuka tu. Acha nikwambie ukweli, kitaripuka. Kitu kidogo ambacho utagusa kitaripuka kwa sababu Mungu alikibariki. Historia kubwa ni ya Mfalme Sulemani. Tulikuwa tunaongea leo kwenye mafundisho ya Biblia leo. Ukiona jinsi Mfalme Sulemani, bana, ni hatari. Alikuwa nakula chakula kwa Mfalme Sulemani ni hatari. Jinsi alikuwa naishi hautaelewa. Ni kwa sababu Mungu alimubariki, Mungu alimuinua. Wakati Mungu amekuweka mkono, ndugu yangu, watu watashangaa. Na mimi swali langu liko ninauliza, kwa nini sasa wakati ambapo Mungu anakuinua ama wakati Mungu anakuamsha, anakuweka ku niveau ya yulu, watu wanaanza kusema amegusa madawa ama ameenda kuzimu? Eske kuzimu ndo kuko na nguvu kushinda Mungu? Nataka upige simu ama uchangie please. Nataka uchangie, nataka ulete mawazo. Kwa nini? Kwa nini hawa wanadamu wanakuwa na hii tabia? Mi nataka kabisa uchangie. Eske shetani njo anakuwa na nguvu kushinda Mungu? Ikiwa leo Mungu Diamond wa watu anapata pesa, mnakuwa hey, Diamond alikuwa hivi, leo anakuwa hivi. Hapana, anapata pesa kwa sababu ni wakati wake. Na pia ukweli ni kama vile Dajizela anasema nyota ya mtu haiwezi, nyota ya mtu haizimika. Na ndio sana nilikuambia kesho nitakuwa na weye na mchungaji Pastor John Mwendo kutoka Kenya, atakuwa akizungumza. Acha tusikie, tunaona simu inaingia hapa kwa DMRC Nenjo. Acha tusikie anataka kuzungumza nini. Karibu sana ndugu brother DMRC.
Ewa vipi?
Karibu bwana, jambo.
Asante sana, mimi napenda kipindi chako bwana.
Ndiyo bwana, tuko hapa kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kuzungumuza kwa nini mtu wakati anaendelea watu wanasema ameenda kuzimu ama amegusa madawa.
Ni kwa sababu mimi maoni yangu ambayo nilikuwa nataka nitoe, kwanza tuseme kwanza mafanikio ya Mungu yanajulikana na mafanikio ya shetani yanajulikana.
Ndiyo. Ndio. Ndio.
Unaona, kuna watu ambao unaweza kulamuka leo na mkuta ameshakuwa na gari, ameshakuwa na kila kitu, ameshakuwa na hoteli.
Mhm. Mm.
Sasa uliza hizo hoteli amezipata wapi?
Mm.
Lakini mafanikio ya Mungu ni vile vitu ambavyo tunavyovitumikia kwa jasho letu, kwa sababu Biblia inasema hivi, mtatumika kwa nini?
Mm. Mm. Kwa jasho.
Kwa jasho. Unaona, na kuna watu ambao walibarikiwa kwa kweli, lakini sasa watu wengine walisha exaggerate kusema kwamba mtu akifanikiwa ni shetani, lakini watu wajue kuna vitu ambavyo na sasa siku hizi ukiona kwenye watu ambao wako napiga miziki yao, unaona, ulitoa example ya Koffi Olomide na Diamond, unaona kule Mungu anaweza kumpa watu, anaweza kupana mali, anaweza kumpa kila kitu, lakini unakuta ulimwengu hapa, ulimwengu hakuna shida, hakuna secret, na matendo ambayo iko naonyesha wale
Eh. Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
kuna wakalike no, hivi vitu ni vya hivi, unaona.
Mm. Mm.
Lakini mtu ambaye amepewa baraka na Mungu hujulikana kwa matendo yake.
Mm.
Hiyo ndo nilikuwa nataka nionyeshe hapo, kwa sababu hatuwezi kusisitiza eti kwamba wale watu wako hivi wako hivi wako hivi, ewo na Mungu wao huko, unaona.
Mm. Mm.
Lakini kuna watu ambao wanafanikiwa, Mungu anasaidia watu. Ukijitia kwa Mungu, Mungu atakupa tu.
Mm.
Sasa Mungu anasaidia watu kwa njia ya kutoa.
Mm.
Watu wanasahau hii, na ndio maana hao wenzetu wazungu walibarikiwa kwa sababu walijua kutoa.
Ndio. Mhm. Ndio.
Sisi kama tunakuja huku ni sadaka,
Mm.
unaona, na ndio maana walibarikiwa. Na nitaongeza kwa maoni yako, kwa conclusion yangu, watu wampende Mungu kwa kumtolea Mungu.
Ndio. Mhm.
Wakimtolea Mungu ndipo panapokuja mafanikio.
Mm.
Lakini watu wameshakuwa washishe wa kumtolea Mungu.
Mhm. Mm.
Donc wako washishe wajasiriamali wakubwa, unaona.
Mm.
Lakini hao wenzetu hao walijua siri ya kufanikiwa ni kumtolea Mungu sadaka, tena sadaka ambayo ipo inapokelewa.
Mm. Wow. Mm.
Hapana sadaka umefanya dhambi unaenda kutoa sadaka, no.
Mm.
Aungamae dhambi zake. Ukiungama dhambi zako uenda kutoa sadaka.
Mm.
Kaini na Abel, unajua historia yao.
Ndio.
Hiyo itasaidia watu hapo, kwa sababu watu wanasema kwa nini sisi wa Kristo
Mhm.
tuwe mapobre?
Yeah.
Sisi wa Kristo hatujui. Kuna wengine hawajui kumtafuta, lakini siri ya kupata vitu vya Mungu ni kumtolea Mungu.
Mm.
Jaribu kwanza. Ndio hivyo.
Mm.
Asante sana.
Yeah. Sasa acha nikuulize wakati ambapo naenda kutoka. Sasa wewe unafikiria kufatana na wewe hawa watu ambao wanazungumuza zaidi kusema kwamba mtu akishafanyikiwa yani alienda kwa shetani, alienda kwa shetani. Kufatana na wewe imani yako na unaamini kwamba shetani ana nguvu zaidi kumliko Mungu?
Shetani ana nguvu zaidi kuliko Mungu, lakini shetani iko na nguvu zaidi kuliko sisi wanadamu.
Mm.
Unaona? Kwa sababu shetani ni malaika, unaona, na sisi ni wanadamu.
Mm. Mm. Mm.
Na Mungu alipotuleta katika ulimwengu akasema, ole kwenu nyinyi wanadamu, si ndio hivyo?
Mm. Ndio.
Si ndio Mungu amesema?
Mm.
Kwa sababu Mungu alijua shetani iko na nguvu sana. Wewe imagine Baleke, shetani na Mungu wako na bebana, wako na bebishana ubishi.
Mm. Mm.
Wewe Mungu anamwambia shetani, niko na mtumishi wangu Ayubu.
Mhm.
Shetani iko wapi? Ilikuwa ubishi ile.
Ndio.
Iko wapi? Si niko si nani Ayubu iko pale. Ila kumjaribu. Nitamjaribu, alikuwa na bebana. Sasa Mwanadamu kwa shetani. Donc shetani iko na convaincre na shetani anapitia wengine wanadamu kuconvaincre wanadamu wenzao. Unaona, ni ile roho ya chuki, roho ya tamaa. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanapata pesa kupitia hiyo njia, na kuna watu ambao wanabarikiwa na Mungu kwa kazi za mikono na kubuni akili zao. For example mimi, Dieu merci. Mimi si niko naimba. Unaona? Mungu akinibariki kwa ile njia na watu wanasema ni shetani, hapo naweza kukataa. Hiyo ndio shida ya watu. Unaona? Kila mtu anabarikiwa kwa kile kitu ambacho anachokifanya.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Nashukuru sana kaka yangu DMRC.
Je, kama nimeitika vizuri?
Ya, asante sana watazamaji wanakusikiza, na pia tulisema kwamba ni line tunafungua, kila mtu analeta mawazo yake, kisha tusikie namna gani watu, unajua tunataka kuangalia lile ambao watu wanafikiria ikiwa mtu anatajirika ama anafanyikiwa katika maisha, watu wanasema amekuwa hivi.
Yeah.
Tutakwenda kuiongea baadaye. Asante sana, nashukuru.
Okay. Asante sana Baleke kwa kupokea simu yangu.
Ndio. Na mimi nashukuru.
Na endelea na kipindi hicho baba.
Asante. Ya, tunashukuru. Tulikuwa na brother DMRC Nenjo ambaye amekuwa pamoja nasi kwenye Winnipeg Swahili TV, ambapo tulikuwa tunasikia maoni yako. Nilisema ikiwa una maoni pia tunaweza kusikia maoni yako, tuweze kujua namna gani ambapo unaweza kufikiria. Ninaona comment kutoka kwa dada Gisele tena ambaye anazungumuza, anasema kwamba tusome katika kitabu cha Malaki, ikiwa na Biblia yako hapo karibu, katika kitabu cha Malaki 3 mstari wake wa 8. Anasema, will man rob God? Yet you are robbing me. But you say, how have we robbed you? In your tithe and contributions. Ukweli ni kwamba ambayo da Gisele anazungumuza, unajua wakati wengine hatuendelei juu, sio kusema kwamba hatuna, lakini hatuendelei kwa sababu juu ya tunamuibia Mungu, tunamuibia Mungu. Sasa vile wakati ambapo tunashindwa tunamuibia Mungu, hatutabarikiwa. Hatutabarikiwa. Sasa inakuwa challenge kubwa kusema tuweze kuendelea. So kwa hivyo ningetaka tu kusema unaweza kupiga simu yako ili tuweze kusikia maoni yako. Kwa nini mtu anapoendelea ama anapofanyikiwa katika maisha, watu wanakimbia tu, mawazo ya watu inakimbia kwamba alienda kuzimu? Swali langu ni kwamba wapasteri ambao mko hapa, eske mchungaji ama nani mwenye yuko ama mtu yeyote ambaye anaelewa, eske lazima mtu aende kuzimu ndio aweze kuendelea? Hilo ndo swali. Ama kama vile ndugu DMRC Nenjo amesema, eske ni Mkristo tu ndo aliambiwaga kwamba unapaswa kuwe mumaskini? Eske ukiwa Mkristo ndo unapaswa kuwa maskini? Hakuna Wakristo watajiri? Na pia wao wanaambiwa wanaenda kuzimu. Sasa hatujui vitu vinaendelea katika ulimwengu. Piga simu yako tupatie mawazo ili uweze kuchangia mawili matatu tuweze kuelewa, ili kuweza kutoa hiki kitu ambacho kiko katika watu, kwa sababu kuna watu ambao wanakuwa na ile hali ya kusema oh, fulani alishagusa, banakuwa na ile tabia ya kusema alishaenda mu deuxième monde, mu deuxième monde. Eske lazima tuende ku deuxième monde? Ndo swali nauliza, lazima tuende ku deuxième monde ndo tuweze, lazima tuende ku deuxième monde ndio tuweze kunani kufanyikiwa? Karibu sana mtazamaji wetu. Karibu sana mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV ili tuweze kuchangia mawazo. Upige simu yako ili tuweze kuchangia mawazo. Nilitaka kukuambia kwamba unajua ndugu yangu, katika maisha ambayo tunaishi ni kwamba kila mara na dakika, wakati ambapo tunaishi katika ulimwengu wa mambo. Na walimwengu, wanadamu wengi wanafikiria kwamba kuna watu ambao walichaguliwa kupata. Watu wengi wanafikiria ni fulani peke yake ndio anapasha kufanyikiwa katika maisha.
Lakini nataka kukumbusha kwamba katika ulimwengu huu kuna zamu, kila mtu ana zamu yake. Acha niseme vile, kila mtu ana zamu yake. Na wakati ambapo kila mtu ana zamu yake, inamaanisha kwamba leo ni yako, kesho sio yako, kesho ni ya mtu mwingine. Na kuna watu ambao wanafanyikiwa katika maisha, lakini wakati ambapo wanafanyikiwa wana misuse. Kuna simu fulani ambayo tunapata hapa pia. Karibu sana, sijui kuna mchango fulani pia tunaona simu. Karibu sana, unapiga kutoka wapi? Manitoba?
Halo, mimi niko na mchango kidogo. Kwanza majina yangu ni Catherine na niko na kamchango kidogo. Mimi ile kitu yenye naweza kuchangia kwa hii mada yetu ni kusikia tu huzuni kuona kama hii tabia iko katikati yetu sisi watu ya Afrika. Tuko na hii shida sana. Mtu akifanikiwa kimaisha ama kimali, tunaanza kusema mtu alifanya nini, alipitia kwa waganga ama kwa hawa waganga. Haya, mtu tuseme for example, mtu watu wanaanza kuona kama mapenzi inakuwa mingi katikati ya mke na mume, inakuwa ule aliwekea mwenzake dawa ama huyu mwanamke aliwekea mwenzake dawa.
Ndio.
Haya, tena isitoshe ukikuta kifo cha ghafla kwa mtu tajiri, tuseme mtu mwenyewe alikuwa na pesa alafu anakufa kifo cha ghafla, oh, inakuwa sasa ni Illuminati. Oh, alitoa nafsi yake kwa Illuminati, ndio maana alikufa. Na japo vifo vya ghafla ziko tu mahali pote, hata wa maskini wanakufa tu vifo za ghafla. Sio lazima vitu vyote vizuri ikuwe ni mpaka mtu aligusa dawa ama mtu alienda kwa waganga ama mtu alifanya nini.
Ndio.
Hapana, Mungu yuko pale na Mungu anakuwa anabariki watu kulingana kila mtu na zamu yake. Unaona? Njoo ile tu, njoo ni mchango yangu. Hiyo ni tabia mbaya sana. Tunapaswa tubadilike sana, tuache ile tabia juu inazidisha. Hata mtu akitaka kufanikiwa kidogo anasikia hata uoga. Mtoto wa fulani amesoma sana, inakuwa oh, yule mama anaenda kwa wachawi, ule mama anafanyanga hivi, ule baba anafanyanga hivi, ndio maana watoto wake wanakuwa hivi. For example, hata pasta ako na kanisa yake na watu wanajanga wengi, unasikia ule pasta anaenda kuzimu. Unaona, mpaka hata washirika ni wengi pale, anaenda kuzimu. Maanake hakuna kitu kizuri kenye kinaweza kuja tu na Mungu peke yake, mpaka ikuwe na madawa ndani, wachawi ndani, waganga ndani. Hiyo kitu ni mbaya sana, tubadilike. Ndio hiyo.
Ay, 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 ay. Asante sana kabisa. Nashukuru sana kwa kusikia Mama Catherine kwa hilo swali lako ambalo umeliuliza. Kweli vraiment mimi nashukuru sana na nafurahi sana kabisa kuona kwamba watu mnaendelea kujua ukweli. Naona Pastor Papa Stefano Eregai kutoka hapo Kenya. Asante sana mtumishi wa Mungu Pastor Papa Steven. Naona ameweka comment yake akisema mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni amina. So hiyo ni pointi mzuri. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni amina. Na anasema mafanikio ya mwanadamu yamo mikononi mwa Mungu. So yani umemaliza mchungaji. Asante sana Pastor Moise. Naona kabisa Swahili TV 100%. Tunashukuru sana. Mungu akubariki kwa kuweza kutupatia hiyo ni. Kweli ni kwamba mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni amina. Mkono wa Mungu ama mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni amina kabisa. Hivi vingine vyote ambavyo tunajaribu kufanya kama wanadamu, tunajaribu kuangalia, tunajaribu kupeleka huku. Oh, leo sorry. Leo Pastor Moise alikuwa evangeliste, anakuwa pastere, oh alishagusa dawa. Oh, Moise inaonekana alishaanza tembea mbali. Inaonekana alishaanza gusa echunju. Hivi vitu vyote ni vitu ambavyo tumepewa na Mungu. Ni vitu vyetu. Sasa kwa nini leo tunavyovitumia vinavyotukujia leo naanza kusema havikutengenezewa wanadamu, havikutengenezewa minyama, vilitengenezewa wanadamu. Acha nisome comment nyingine hapa kutoka kwa ndugu Nizima na Desi Desire. Anasema hivi: hiyo ni njia nyingine ya shetani. Hiyo ni njia nyingine ya shetani anatumia kuonyesha watu kwamba hata Mkristu lazima aende kwa shetani kupata utajiri. Unasikia?
Unaona kweli hii jambo huyu brother Desire anazungumuza, anasema kwamba ni njia moja ya shetani anatumia. Ni njia moja hii Desire anasema kwamba ni njia moja shetani, yani ni silaha moja shetani anatumia ili watu wajue kwamba utajiri pekee unaweza kupata utajiri sio kwa Mungu ila kwa shetani. Unaona sasa ile hali unakuta kwamba watu wanajua wa Kristo. Unajua nilisema hivi, uongo unaendaka haraka sana. Unatumiaga lift, yani unashuka kutoka gorofa ya 30 chini. Lakini ukweli unakujaga stairs pole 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 mpaka utafika, na unafika uko salama. Na unafika ukweli. Lakini nataka kuambia hivi, juu ya nini sisi kama binadamu, kwa nini sisi kama binadamu, wa ndugu wapenzi, kwa nini mtu anapofanyikiwa jambo, kile kitu kinatoka mkichwa ya mtu direct ni kuenda tu kukichwa kusema kwamba alishaenda kuzimu, alishagusa madawa, alishafanya. Katika maisha kuna strategies za maisha. Acha nikwambie, kuna strategies za maisha. Kuna watu wana mbinu, kuna watu wana mipangilio ya maisha, watu wana set goals, kuna watu wanaweka malengo ya maisha. Leo anaweza kuwa iko hivi, kumbe anapanga, ana mipangilio yake ambayo anawekelea kesho. Unaona? Kumbe ana malengo yake ambayo anaweka kwa ajili ya miaka 2 inayokuja. Wakati ambapo kile kitu kitaripuka, nyinyi mnaanza kusema aligusa dawa. Nataka kukuambia mtazamaji ambaye anayetufuata, hakuna dawa. Hakuna dawa. Dawa ni Yesu peke yake. Kuko mwimbaji mwingine alisema, aliimbaka aseme akifanya kitu watu wanasema dawa, akigusa aida baraka zikimwagika dawa. Yesu ndiyo dawa. Utajiri ni Yesu. Kila kitu ni Yesu. Hakuna mtu anaenda kuzimu isipokuwa kama tuseme Diamond leo akiendelea, Harmonize akiendelea, ama wengine waimbaji wa nyimbo za Injili na wengine ambao wanaendelea, ni wakati wao ambao umefika. Ni wakati wao, na wao pia wanaweza kufa. Tumeona, mtanisamee kwa sababu tunafuataga vitu vingi kwa media. Tuliona huyu jamaa alikufa kama wa Zimbabwe, kama Zimbabwe, kama Mozambique, kama wapi, anaitwa kama Ginimbi, kama Ginimbi. Huyo jamaa alikufa, lakini saa hii tunajua story nyingi. Jamaa alikuwa ameendelea kweli, alikuwa na pesa yake. Kufuata historia yake, alikuwa mtu wa mafuta nini, mpaka sasa aliendelea. Lakini leo tunapata story kusema kwamba alikuwa na madawa, alikuwa na nyoka mnyumba, ilikuwa natoa pesa. Bo, hatuwezi judge. Lakini sasa acha tuulize, ile wakati walikuwa wanatumia zile pesa hawakufikiria vile. Lakini kwa sababu leo amekufa, ndio leo wanaanza kuongea. Kwa nini mtu anapoendelea kwa maisha, mtu anapofanyikiwa kimaisha, ndio sasa wakati mambo ya madawa inaanza, mambo ya kwenda kuzimu inaanza, mambo ya Illuminati inaanza? Kama vile Mama Catherine amesema, unaweza kuwa uko pastor, tumeona hao wa Pastor Lukau, wanani, wamekuwa na makanisa zao, watu wanajaa, Wanafanya mitindo zao, wanajua si wanafanya, kesho wanasema ni wa Illuminati, wameenda kuzimu. Wandugu, kama hauwezi kula raha ndani ya Mungu, utakula raha wapi? Hilo ndo swali niko nauliza. Kama hauwezi kula raha ndani ya Kristo, wapi kwenye utakula raha? Juu ya nini tabia kama hiyo wanadamu? Leo mnanijua, mnaniona niko nasimama hapa naongea, niko nawaongelea kila wakati, nawaongelesha kila wakati, nawaongelesha kila wakati, nawaongelesha. Kesho mkiona Mungu ananiinua, ananiweka kwa level nyingine kubwa sana kuliko hata kwenye niko hapa, mnaanza kusema alishagusa. Alishagusa. Atagusa nini na niko na Mungu ambaye amenipatia? Mtumishi wa Mungu Pastor Erega amesema yote ya Mungu ni amina. Mpango wa Mungu kwa mwanadamu ni amina. Sasa sijui kwa nini leo wewe wakati ambapo ninaendelea unaanza kusema nimegusa. Tumekaa katika makambi. Mimi nimekaa Kakuma miaka ya kutosha. Nimekaa Kakuma kwa kambi ya Kakuma miaka ya kutosha. Lakini wakati Mungu Acha nikwambie, nilifanya interview yangu ya kwanza ya Canada nikaanguka. Sikuanguka kwamba kulikuwa reasons zilituma wananiambia okay, wewe hauwezi enda baadaye lakini wakati Mungu alikuja kufungua kwa hiyo hiyo Canada, nikatokea tena from nowhere, nikatoka. Watu ambao walikuwa wanaanza kuimba katika kambi, Solomoni hataenda tena, Solomoni hivi, Solomoni hivi. Lakini Mungu akawapiga contrary, Mungu akawapiga, akawabouleverser. Mungu akawabadilisha historia, akaniletea interview yenye sikukuwa najua hata kwenye ilitokea, na ndio ikanileta Canada. Watu wakabakia wakawa wanasema huyu jamaa maybe aligusa, kwa sababu hiyo wakati nilitembea nyumbani wakasema aligusa, aligusa. Hapana, ni wakati wangu ulifika. Ndio wakati Mungu alikuwa anataka 2011 nisikuje Canada, ila 2013 nikuje Canada. Unaona? Hiyo ndio Mungu alikuwa anapanga. Wakati Mungu anaamua kufanya kitu ndani ya maisha yako, tusimpatie shetani nafasi kuanza kusema alienda kuzimu, huyu anatumia hapana. Diamond alipata nafasi, alipewa nafasi, alipewa opportunity. Opportunity yake ndio anatumia, ana invest, anafanya vitu. Ndio opportunity ndio inamfanya ananenepa. Hajaenda kuzimu. Ikiwa leo anaweza kufa, atakufa tu kwa sababu naye ni mwanadamu, anaweza kufa kwa aksida, anaweza kufa kwa ugonjwa, anaweza kufa. Lakini tusishinde tuko tunaanza kusema mtu anaendelea kisha oh sijui alishagusa madawa, anaanza enda kuzimu. Kwa nini wandugu? Kuna mtu alizungumza jambo nilifurahi. Alisema hivi, Acha nisome comment. Kuna comment nyingine imetoka hapa kwa Mama Katerina. Anasema hivi, Mama Katerina ni top fan wangu, iko na golden tayari washampatia diamonds. Ukiangalia kwa comment yake kuko ile inaitwa top fan. So nilikwambia kwamba Facebook pia anafuata. Ikiwa unatufuata hivi, una share video zetu, una comment, wanakupatiaga grading. Sasa bahati mzuri mke wangu ndo amekuwa top fan wangu. Amepata prize yake ya diamond. So ukiona kwa comment yake pale kuko diamond juu, ni kwa sababu ni top fan ndo walimweka vile. So acha nisome anasema nini. Anasema hivi, kama hiyo dawa ya mafanikio kweli ina exist, si maskini nao waende kamata hayo. Wow, that's a very good point. Nani mwenye anaweza kubali kuhangaika maisha? Wandugu tuuliza. Nani mwenye anaweza kubali kusumbuka kimaisha? Wala nani mwenye anaweza kubali kuishi maisha ya umaskini na dawa ya mafanikio iko? Nani mwenye anaweza kubali kusumbuka? Nani? Acha tuseme hapa Ulaya tuko na zile stories za ma lottery. Wanawekaga 70 million, 70 milioni 70. Kama dawa ya mafanikio iko, kwa nini usiende ununue ile dawa ya mafanikio kisha ukuje uinunue uwini ile milioni 70 upite unabadilisha historia? Pia mpaka hivyo, hata kama utaenda uiwini ile 70, watakwambia tu bado umeenda kuzimu kutafuta. Swali langu ni kwamba eske Wakristo ama watu wengine hawawezi kufanyikiwa isipokuwa tu kwenda kuzimu? Dada Giselle anasema hivi, bakiona Winnipeg Swahili TV inakuwa na 100,000 followers, batasema uligusa kitu. Mama, tutawapata 100,000. 100,000 ni kidogo. Mi acha nikwambie da Giselle, hata wako wewe utaenda hata over, utakosa hata namba ya watu. Kwa sababu wakati unafanya kitu ambacho kinasaidia community ama kitu ambacho kinabadilisha, tunapaswa kuwa na unlimited. Kuna kitu mimi kinanishangazaka, unakuta mtu ukienda kwa hao wa musicien wa kidunia ama banani, ukienda angalia live zao wanafikaga 4.3, 5.3K kwa view mara moja kwa show. Sasa unaona kama wale wana deserve, na kwa nini mimi msijiunge mfuate ile ninazungumuza, tuchangie. Ninakuwekea namba ya simu upige ili uchangie, usaidie mwanadamu, hutaki. Unaona? Lakini nikikuja hapa nianze niliona siku moja da Giselle aliweka video moja akasema hivi, acha niwaoneshe tumbo yangu sijui ufanye.
Nafikiri kila mtu alikuwa anafungua macho achunge kenye kita happen, lakini waliona contrary. Hiyo ndio vitu watu wanapenda. Watu wanapenda tukuja hapa tuanze kuongea, tuanze kutukanana, nianze kuchamba, nianze kusema watajaa kwa wingi. Lakini tunataka kuambia hivi, tunataka kusaidiana. Tunataka kuangalia vile vitu ambavyo vina ruin community, vile vitu ambavyo vinaharibu community, vile vitu ambavyo vinaharibu nchi, vitu ambavyo vinaharibu jumuiya. Unaona? Mtu anapofanyikiwa leo alikuwa anatembea kwa mguu. Si Biblia inatuambia aseme hata ukitembea kwa mguu Mungu atakubariki gari. Sasa leo inakuwa unapofanyikiwa alikuwa anatembea na kagari, hata mchungaji ambaye anakuombea kila siku, mchungaji ambaye unamjua, siku ambaye ananunua gari unaanza kusema huyu mchungaji anaanza enda mbali. Ase huyu mchungaji wamwangalie vizuri huyu mchungaji anaanza enda mbali. Oh, Mungu atusamee bandugu. Ase mchungaji, ase mchungaji, ase mchungaji, huyu mchungaji alishaenda mbali. Wandugu, juu ya nini? Juu ya nini mchungaji? Acha niendelee kusoma comment. Kuna comment nyingine ambayo imetoka kwa top fan wangu number 1 Mama Catherine. Anasema hivi, na tena maneno kama hiyo hutoka sana sana kwa watu wenye hawana maendeleo, wenye wivu na roho mbaya. Ukweli, that's true. Unaona? Unajua kwa nini? Kwa nini mtu anaongea zaidi? Kwa sababu kuna ile spirit mtu aliwahi kujaribu akashindwa. Sasa wakati ambapo unaweza, yeye anaona kwamba ameshaweza. Sasa kuweza yake inaonekana kuna mahali aligusa. Na zaidi mchawi anajuaga mchawi. Wakati unaenda kuroga mtu unakuta iko strong na maombi, ndio unaanza kusema huyu naye ni mchawi, huyu naye ni mchawi. Kumbe sio mchawi, kumbe ni liombi ndio lilikukimbiza. Unaona? Sasa unaanza ile unatangaza fulani anakuwa mchawi, fulani ni mchawi, fulani ni mchawi, fulani ni mchawi. Kumbe ni liombi ndio lilikukimbiza. Ulishindwa, sisi tutatobola pale. Yeah! Wandugu. Liombi lilikukimbiza. Sasa unaanza wewe ulijaribu bikashindikana. Unaona? Umejaribu bikakushinda. Sasa mwenzako amefanyikiwa anaweza. Sasa wewe unaanza kusema ameenda kuzimu. Ndugu yangu, ndugu yangu, please. Piga simu, please. Nataka upige simu, uchangie, piga simu, ulete tu mchango. Acha niendelee kusoma comment. Hii Catherine anasema ni ukweli. Anasema wale wenye walishindwa ndio watu ambao wanakuwa wanateta uongo. Wanaenda wanasema fulani, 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 fulani anaanza gusa dawa, anaanza fanya hivi, anaanza fanya. Wandugu, kwa nini? Why? Why? Kwa nini? Kwa nini? Lazima tuguse dawa, ndo lazima tumpatie shetani utukufu. Kumbuka tuko tunampatia shetani utukufu wakati unasema aseme shetani lazima uende kuzimu. Yaani unatuma watu wote waende kuzimu kutafuta nini? Utajiri ni wa Mungu. Mungu ndio ana own kila kitu. Utajiri wote ni wa Mungu, ndugu yangu. Acha nisome comment ya Mama Charlotte. Mama Charlotte anasema hivi: acha watu watuseme tu, Mungu ajue yote. Acha watuseme tu, Mungu ajua yote. Wamefanyikiwa wangojeye judgment ya Mungu. Yaani anataka kumaanisha acha watu waseme tu, waliofanyikiwa acha wangoje judgment ya Mungu. Ukweli ni kwamba mtu anapofanyikiwa wewe usimjaji. Kwa nini unamjaji? Acha Mungu mwenyewe ndo anajua, Mungu ndo alimupatia. Mtazamaji, uko na mimi Solomon Baleke kwenye studio ya Winnipeg Swahili TV, ambapo naendelea kukuachililia vitu kama hizi kuweza kukuongelesha. Usisahau kesho tena nitakuwa na wewe kabisa, nitakuwa na wewe ndani ya studio zetu. Nitakuwa nikizungumza topic nyingine ambayo anza kujifunza ama anza kuifikiria. Kesho tutakuwa tukizungumza topic nyingine. Kwa nini? Tutakuwa tukizungumzia sasa like part B ya hii.
Kwa nini mtu anapofanyikiwa anakuwa na kiburi zaidi? Ama kwa nini mtu anapofanyikia, anapopata mafanikio anakuwa na kiburi zaidi ama anajiona zaidi? Tutazungumzia kesho. Usikose kutufuata kwenye Winnipeg Swahili TV. Anza kuandaa, anza kufikiria lile ambalo utachangia. Nitafungua, itakuwa discussion tena. Kwa nini? So acha Mungu mwenyewe awajije. Chamlio cha neno anasema acha Mungu awajije. Kwa nini sisi tunakuwa wajaji? Tunakuwa majaji, tunakuwa wahakimu, tunaanza kujaji watu mbele ya wakati. Oh, amekuwa amegusa hivi, amefanya hivi. Unakuta mtu katika familia Mungu alimweka mkono. Katika familia Mungu alimlogota ule mtu akamwambia weye ndio utaendelesha familia yako. Unaona? Sasa unasikia wandugu zake wengine wanashindwa kuendelea kimaisha, kisha wanaanza kusema huyu ndio alitufungaka. Huyu ndio, tunaona yeye ndio anaendeleaka, huyu ndio alitufungaka. Sasa hiyo jambo, kuliko utafute na maisha, utafute. Piga sweat. Tulilaaniwa kwa nani? Kwa wanaume tulilaaniwa pale kwenye nani, shamba la Edeni. Tukaambiwa tutachimba ardhi. Sasa wewe unashindwa kuchimba ardhi, mwingine anachimba ardhi, kisha anaanza sema aseme oh, iko na madawa, yeye ndio alishatufunga, sisi hatuendeleaki juu yeye ndio alishatufunga. Kwa nini tufanye vile wandugu? Tafuta, tafuta na wewe kama vile mwingine anatafuta. Tafuta vile mwingine anatafuta. Ukitafuta utapata. Weka malengo. Leo nikikaa chini, please nipatie like yako, please nipatie like, please nipatie like, unitie moyo na mimi wandugu. Weka malengo. Leo nikikala hapa chini niko naweka $2, $2 yangu, $3, $3, $4. Leo mimi nanunua nyumba yangu, kisha naanza sema alishatoa pesa wapi? Aliiba ama alishagusa kumadawa. Hapana. Hivyo ndio vitu viko, ni kuweka malengo. Acha tuchukue kwanza, sijui kama okay. Hayo ndo maisha ambayo tunayaishi. Hayo ndo maisha tunayaishi, mtazamaji wetu. Naona Pastor Theo anaendelea endelea ku like, endelea kutupatia like mchungaji. Leo wakiona Pastor Theo anaendelea wanaanza kusema Pastor Theo iko na watu ngapi mkanisa? Alitoa hii pesa wapi? Sadaka gani? Inatoka wapi? Hapana. Ni kiwango na ni wakati ambapo Mungu alitaka ifike sasa. Yaani Mungu anakulipa sasa. Unaona kuna wakati hii kazi za Mungu tunafanya, kuna wakati ambapo tutalipwa. Basi Biblia inasema tutakula mema ya nchi. Mema ya nchi ni nini? Tutakula mema ya nchi wapi? Kwani tutaenda kulia mema ya nchi dunia mbinguni? Ama tunakulia mema ya nchi hapa watazamaji wetu? Nataka kuuliza, hii mema ya nchi tutaikulia wapi? Sio hapa duniani. Mfalme Sulemani alikula raha. Oh Yesu we. Ukisoma historia yake katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 4 pale, tulisoma leo wandugu, we mwenyewe huko nakuja kwa program yetu ya Zoom. Kwa natuomba link ukuje usome, tuko tunasoma Biblia. Jiunge na sisi uone story za Mfalme Sulemani. Wanakuambia meza yake ni balaa, meza yake ni balaa. Wacha hao wengine, meza yake chakula ni balaa. Mfalme Sulemani alikuwa anakula balaa. Wanakuambia kwa nyumba ya Sulemani, ilikuwa na ya jaa gold. Hii dhahabu ndio zilikuwa zinaijenga. Leo mtu fulani ukiamuka leo anze kujenga nyumba yako na magold leo, watata anasema ye shetani sasa ndo anaanza ishi mwa ile nyumba. Kwa nini? Mungu ndio hii mali dhahabu. Acha tuchukue kwanza hii simu kutoka kwa mchungaji. Tunaona mchungaji Pastor Theo anapiga simu. Karibu sana Pastor.
Jambo jambo.
Jambo sana mchungaji wetu. Karibu sana kwa, naona kabisa unataka kuweka contribution.
Kwa kweli hii ni mada mazuri sana huko unaongelea na inatufunza mambo mengi sana.
Ndio.
Ya, unajua mi nitarudia mu Biblia. Biblia inasema ya kwamba Mungu anainua mnyonge kumtoka mavumbini na anamuinua na kukaa na wafalme.
Ndio. Kutoka mavumbini. Na kumuinua. Asante. Asante kabisa. Oh.
Unaona? Sasa unajua ya kwamba nilipenda ule ndugu mwenye alisema kweli na shetani kwamba Kuko watu wenye anaweza barikiwa leo, inashtula watu kwa sababu hakuna kazi yenye alifanya. Lakini kumbuka, kumbe kuko watu wenye bako wanatumika juu ya baraka zao.
Ndio.
Baraka wanaitumikiaka.
Ndio.
Nani Daudi juu akwe mfalme, alianza kwanza kukua, kwanza aanje pigana na machui mupori. Kisha Mungu alikuwa na muandaa. Siku waliona iko na kuwa mfalme, watu walikuwa najua si njoo ule mwenye alikuwa mpori. Si njoo ule mwenye alikuwa sijue mtu fulani.
Ndio kabisa.
Na kitu kingine ni kwamba banadamu habayapendaka baraka za wengine, njo shida yetu.
Aha.
Banapenda wakuone ukwe tu limite, banapenda waone Swahili TV isiendelee. Banapenda waone bajue kumbe Mungu kwa ile ile kidogo yenye uko nafanya njo kwenye Mungu anabarikiaka. Njo kumbe usizara wake hata kidogo yenye uko nafanya ile. Hata ile misio yuko unafanya, unaweza shtuka tu leo wanasema oh, njo vile tunakupatia sasa nini, inakuwa part ya show TV, tunakupatia nini Winnipeg Swahili TV inakuwa TV kubwa hapa Mkanada.
Ya, itawezekana.
Watu wanasema no, iko saa maraba alishakuwa sijue kama
Tusiudharau mwanzo mdogo, ndio Biblia inasema. Ndio.
Donge usizarau mwanzo mdogo. Na usizarau kenye uko unafanya. Na usizarau kazi yenye uko unafanya. Mwa ile ile kazi njo munatokeaka baraka. Mwa ile ile kazi njo munatokeaka connection. Mimi nitafuta sema kama batu akili ya batu ni kwamba haiko akili ya Mungu.
Ndio.
Mungu akili yake inakuwa tofauti sana na akili ya wanadamu.
Njia zake ni tofauti kabisa.
Na sisi tunawazia maisha ya mtu, kumbe maisha ya mtu haiko mikono ya mwanadamu. Na Bangala wanasemaka kokende liboso eza kokoma te. Aseme kuenda mbele haiko njo kufika.
Njo kufika, yes.
Kuko wengine tulikuwa nao hapa tumefika nao, atasema no, Pastor Teo amefanya Canada miaka 10 hayanunuaka nyumba. Kwa mfano, iko mfano tu ile.
Ndio.
Pastor Teo alifaa Canada. Mimi niko naandaa maisha yangu pole pole.
Ndio.
Niko ninasoma. Miaka 10 nimepata diplome ya bachelor, miaka 10 nimepata master's degree. Sasa saa kesho utaniona niko mu ofisi yangu. Utasema ha, ameenda kuzimu, ameenda. Sasa utaniona niko natembea na Batrudo, niko natembea na wanani, asema tulibambiaka Pastor Teo ule alishagusa madawa. Yeah.
Unaona?
Nataka kuambia kwamba gisi nilifurahia gisi ulisema na mimi ile ulisema kukuwa na lengo maisha, Lengo yako ni gani?
Ndio. Ndio, malengo kabisa.
Lengo yako ni gani? Kwa sababu Mungu anaangaliaka kulengo, na Mungu aliambiaka hata Musa, una nini mkononi mwako?
Good. Good.
What do you have in your hand so that I can bless you? Njo sijue, njo contribution yangu ile kidogo.
Asante sana mchungaji kabisa.
Mungu akubariki.
Umenijaza na kunijenga na kuniongeza tena ingine mawazo fulani kabisa ambayo nilikuwa na, unajua ndio nasema kama tusiudharau mwanzo mdogo.
Ndio.
Ya, ndio nilikuwa nauliza hivi mchungaji, wewe kama wewe mchungaji sasa, wakati ambapo naenda kutoka hapa kwenye Winnipeg Swahili TV, ya, jambo gani ambalo unaweza kurekomande kwa hasa wale watu ambao wanakuwa na hiyo tabia, na wale watu ambao wanakuwa na yale mawazo ya kujua kwamba wakati wote mtu anapoendelea amegusa dawa?
Mi shauri ni kwamba haiko kusema batu yote bamegusa dawa, pana. Shauri ni kwamba banapasha kujua kwamba Mungu anakuwaka na miujiza vile, na Mungu anaweza, unaweza kuwa umekutanana na mtu maisha yako inabadilika tu kwa wakati. Iko kwa mfano mimi ni pastere, ni muombaji, mimi ni pastere tena ni muombaji. Kwa mfano saa hii mimi naombea mtu iko na kanseri. Na ule mtu ninamuombea anapona kanseri. Na anasema pasta, tangu leo Mali yangu yote wewe ndio unabakia nayo. Watasema pasta amegusa dawa.
Aha.
Ni kusema kwamba mitashauria watu wasipite mawazo ya Mungu. Baraka kila mtu gisi anaishi ni Mungu. Ni Mungu, sio mwanadamu.
Ndio.
Okay.
Amena.
Okay.
Asante sana, tunashukuru sana mchungaji kwa kuweza kuchangia. Huyo alikuwa ni mchungaji ama Pastor Theo ambaye alikuwa anachangia pia naye na kuendelea kuonesha pia namna gani mtu anaweza kuwa bado anaweza kuwa mtu anaweza kuwa anaweza pata neema yake pia na akaendelea. Sio lazima kwamba uweze kufanyikiwa, yani umeenda kuzimu ama umefanya nini. Acha nikwambie katika malengo, nimesema mimi nilikuwa nazungumzia, kuna ma comment fulani nitakwenda kusoma. Dada Charlotte anasema kazi nzuri kaka yangu, barikiwa kwa kugusa, kwa kusaidia. Ubarikiwe kwa kusaidia watu. Asante sana, nashukuru mama, nashukuru dada yangu kwa kuweza kuna nini. Niko na comment nyingine hapa ambayo naenda kusoma ambaye nazungumzia kutoka kwa madame yangu ama mke wangu Mama Catherine. Ameandika mrefu sana, top fan wangu. Anasema hivi: wandugu, tukishaelewa kwamba Mungu ndiyo mpaji wa riziki, tukielewa kwamba Mungu ndiyo mpaji wa riziki na humpa kila mtu kwa zamu yake, hatuwezi sikilia wivu mafanikio ya wenzetu, juu kila mtu ana siku yake ya kupata, na tena watu wote duniani hatuwezi kuwa the same, hatuwezi kuwa wamoja. Ndio vile anazungumza, hatuwezi kuwa wamoja. Watu wote duniani hatuwezi enda pamoja ama hatuwezi kuwa the same. Na anasema imagine watu wote wangekuwa mapresident, nani angeongoza nani? Wala watu wote wangekuwa madaktari, nani angekuwa mwalimu? Na nani angekuwa mwalimu? Hii ni kumaanisha kila mtu yuko na nyota yake tofauti na mwingine. Tujifunze kufurahia mafanikio ya wenzetu bila kukashfu bahati ya mwenzio. Usiilalie mlango wazi. Uilalie mlango wazi ama usiilalie mlango wazi. Wow. That's a very good comment. Hiyo ni comment mzuri kabisa. Wow. Wandugu, tukishaelewa. Yes. Wow, bahati ya mtu silalie mlango wazi. So wakati ambapo mwenzako anafanikiwa, anaendelea maisha, please, wakati anaendelea maisha, kumbuka kila mtu iko na uwezo wake. Nilikuwa na brother Gode hapa siku moja, nilikuwa nafuata hiyo video jana, nikasikia wakati nilikuwa narudia hiyo video ya tulikuwa na brother Gode hapa, nikasikia anaongea akasema kwamba yeye anafanya kitu kama yeye ana vision zake zenye na lengo lake ni kubwa, na ndio sababu niliongea hivi. Kesho brother Gode akiendelea akifanya anakuwa mkubwa, usianze kusema sasa huyu kijana alishaenda sijui Butembo, alishaenda sijui wapi kutafuta madawa. Hapana, kwa sababu kuna malengo fulani aliyapangilia katika maisha ili yaweze kumfikisha pale ambapo anataka kufika. Mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, kuna watu wengi tunaishi katika Ulaya, unaanza kuhesabu, fulani amefanya miaka 20 hajafanya kitu, fulani amefanya miaka 10 hajafanya kitu. Hapana, haujui malengo yake. Kama wewe, kuna kitu tunaitaga priorities katika maisha ya nani? Katika haya maisha priorities. Priorities ni nini? Kuna mtu priorities zake sio za kununua nyumba Ulaya, lakini priorities zake ni za kujenga mahali ingine. Kuna mtu priority yake ni kupata nyumba hapa Ulaya. Usianze kusema oh, amenunua nyumba Ulaya bado Afrika hajajenga, sijui amefanya hivi. Hapana, ni priorities, ni malengo. Maybe baada ya miaka 3, miaka 4 akishanunua nyumba hapa ataingia kwa malengo mengine ngambo nyingine. Unaona? Lakini sasa mimi nataka kuuliza hivi, kwa nini sasa wakati mwenzako anapata ile nafasi anaendelea, weye ndio wakati sasa unaanza kuikala chini? Ndio wakati unaanza ikala chini, unaanza ndio unasema huyu jamaa Alishagusa kope, alishagusa kope, anakuwa sijui anakuwa mtu wa madawa, anakuwa hivi. Hapana, ni wakati wake Mungu anampatia. It's his time. It's her time. Unaona? Mtu anaweza kuwa na mume wake, wanaweza kuwa walikuwa wanaishi tu vile maisha yao vile ya kustruggle. Kesho Mungu anawafungulia milango, wanaanza kwenda out, wanaanza kwenda Las Vegas, wanaanza kwenda sijui wapi. Kesho mnaanza kusema hawa watu nao inakuwa hivi. Hapana, ni wakati wao umefika. Wakati ambao wanaenda Las Vegas ama California wala wapi kwenye wanaenda sijui wapi kukula maraa wapi Vancouver na mahali pengine. Ni saving walifanya, ni vitu, ni mambo waliweka chini ili waweze kupanga maisha yao. Na leo ikiwa wanaweza kufanyikiwa ni kwa sababu walipanga. Unaona? Walipanga kusudi wafanye yale maisha. Kufanyikiwa kwa mtu ni Mungu. Nimesema ni Mungu. Sio kumaanisha aseme juu leo Baleke anafanyikiwa. Leo nilikuwa mimi kwa kambi, nilikuwa natumika katika ile nani ERC, nilikuwa natumika kwa IRC. Acha nikwambie ndugu yangu, nilikuwa napokea mshahara haikukuwa nafika hata $100 kwa mwezi. Haikukuwa nafika. Lakini leo Mungu akiniinua, leo nafika hapa. Leo naanza kusimama hapa na mimi nafanya. Leo tunakuwa na Afro CCTV ya Don Piero kutoka Vancouver. Tunakuwa na True World TV. Tunakuwa na Winnipeg Swahili TV. SK Winnipeg Swahili TV imewahi kuwa, haikuwahi kuwa. Lakini Mungu alinitoa kwa kambi kusudi anilete hapa, nikuje nifanye Winnipeg Swahili TV. Hivyo ndio Mungu anakuwa na malengo ya mtu. Wakati Mungu anakupangia malengo, anajua kwa nini anakupangia malengo. Mungu anakuwekea kidogo kidogo kusudi kesho akufanye mtu. Wakati kitaripuka ndio watu watashangaa. Mwimbaji Bahati Bukuku akaimba hivi, atakushangaza Bwana. Atakushangaza Bwana. Na wakati anapokushangaza, utashangala. Acha nikwambie, utashangala. Aseme oh, hakukuwa pasteri. Hakuwa pasteri, alikuwa pasteri ayetu. Alishagusagusa vitu, alisha korompre, alishaenda hapana, ni wakati wake umefika sasa. Tutoe hiyo mentality, tutoe hiyo spirit mkichwa yetu ya kujua kwamba wakati ambapo mtu anafanyikiwa ameguza dawa. Kuna wachawi na ndio wachawi wanajua madawa, hawajawahi kufanyikiwa, hawajawahi. Kama vile Mama Catherine amesema. Amesema ikiwa kwamba unajua kwenye kunanunuliwa hiyo dawa ya kufanyikiwa, si uende inunue na wewe kujua fanyikiwe. Milioni 50, milioni 70 ambao wako wanaweka kulotari, si uende uwe tafute ile dawa na wewe kuja ichukue ile milioni 70 uende ufanye mo maisha. Unaweza kupata ile dawa na ukaenda na hautapata kitu kwa sababu wakati wa Mungu haujafika. Aseme Mungu huwanyeshea mvua wabaya na wazuri, waovu na wabaya. Unaona? Ukiwa mubaya Mungu yeye ananyesha tu mvua kwa watu. Na ndio sababu nakuta wale ambao hawaokoki wanakuwa na utajiri kwa sababu Mungu yeye anamwaga tu. Kuna jambo ambalo nani aliongea, brother Dieu Nenjo aliongea jambo la maana. Alisema hivi, kuna kitu tunakosa katika maisha. Acha nikwambie siri. Tunafundishwa kila siku siri ya utoaji, siri ya kutoa. Daji Zela ametupatia mpaka mstari wa Biblia katika Malaki 3:8 pale. Kutoa ni siri kubwa ambayo inafanya watu wanafanyikiwa. Acha nikuambie, kutoa ni siri kubwa. Kwa nini Kaini akamuua? Niliongea juu ya chuki juzi. Kwa nini Kaini akamuua ndugu yake Abeli? Kwa sababu juu ya chuki. Kwa nini? Kwa sababu ndugu yake alitoa kitu kwa usawa, alitoa na usawa. Mungu akamubariki, akachukia. Na ndio hiyo sasa. Leo wakati ambapo Diamond leo akishakuwa ni Diamond, hata kama anapiga muziki wa secular, lakini Diamond anatoa, anasaidia maskini. Biblia inasema nini? Anayesaidia maskini na wajane na mimi nitambariki. Sasa leo anapotoa, anasaidia, anajenga makanisa, anajenga misikiti, anajenga sijui manini, sijui anapatia watu misaada. Sasa ule mtu nataka leo aendelee kufilisika? Kwani neema ya Mungu haiko juu yake pia? Iko juu yake. Sasa inamaanisha wewe mwenyewe unaenda kanisani kila siku pige magoti.
ndio peke yake unaweza barikiwa. Hapana, Mungu anabariki watu wote, anamwaga mvua kwa watu wote. Mungu anamwaga mvua kwa watu wote, wale wampendao na wasiompenda, yeye anamwaga. Mtazamaji ambaye anaendelea kutuwatch, nataka tu kukumbusha jambo fulani. Hili jambo, kumbuka saa hii tuko katika kipindi kizito. Na katika hii kipindi ni kipindi kigumu ambacho tunaendelea kupitia. Na wakati ambapo tunaendelea kupitia hii kipindi cha corona ambayo tunasema ni kipindi cha corona, na wakati tuko katika kipindi cha corona tunabidi kujikinga, na ndio sababu tunakuwa na hizi mamask. Tuvae mask, tuvae mask. Tukishavaa mask yako, tembea katika watu vizuri, kujikinga hii mafua isiende kwa mtu mwingine ama usichukue kwa mtu mwingine. Please. Usisahau pia kusanitize mikono yako. Mahali kote kwenye utaenda, chukua sanitizer, nunua hata kaka kadogo kwa natembea nako, jisanitize ukitaka. Rafiki yangu alinipatia hii pia ni sanitizer alcohol. Unaweza pia kusanitize mikono yako ili uweze kujikinga, usipatie mtu mwingine. Na pia kumbuka ile social distance, wakati unaenda kwa mtu usikuwe too close na yeye, usikae karibu na yeye, mpatie muda wa kuweza kukinga. Corona iko. Acha nikwambie, corona iko. Sio kusema kwamba haiko, iko. Na usisahau pia kwenda kujipimisha. Usichukulie kimchezo, enda kujipimisha ili ujue kama umeathirika ama hapana. Usikae tu na haujui. Enda kujipimisha. Kujipimisha ni kitu ya mzuri. Unaona? So, nataka kuambia kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea. Na kwa hivyo nataka nikupatie kitu kimoja. Na hii kitu enda kufuata, sikiza, itakuwa ni kitu kwa Kiswahili, utaifuata na uisikize, na baada ya hapo tutarudia tena tukiendelea na mada yetu, tukienda kumalizia ama tukienda kuifunga. Basi Mungu akubariki.
Bokeba, bokeba, ntina mokolo ya lelo bokono babengi COVID-19 ezali koboma. Bolanda na bokebi ntina nini esengeli komibatela mpo na bokono ya COVID-19. Na liboso esengeli ya kosala nyonso mpo na kozala na maboko peto. Na yango esengi ya kosukola maboko na mai na savon, ou bien kopakola désinfectant antibactérien na maboko mpo bamikrobe ebombamaka mingi na maboko ou bien na se ya manzaka. Soki ozali kosolola na mutu, azala kokosola to te, zala na ye na distance ya 2 mètres. Kobosana pe te ya kolata masque mpo na kobomba yo na bakosukosu ya moto ya bokono ou bien na basoi ekoki kobima na moto oyo azali koloba. Masque oyo kolata, kotobola yango te na bambuma oyo ya zolo. Kobosana te ke masque chirurgical ezali ya kolata mbala moko mpe na kobwaka na fulu. Kokabela mutu masque oyo olati te. Soki olingi kokosola, bomba monoko na yo na zolo na lolenge tozali kolakisa. Ozala yo moko to na bato, keba kotia misapi na monoko, na zolo to na misu mpo ekoki kobomba bokono. Soki omoni moto pembeni na yo azokosola, yebisa ye arespecte mitindo oyo et puis akende komona monganga. Na mitindo topesi, soki biso banso torespecte yango, tokobatela libota na ekolo.
Tulitaka kuwajulisha kwamba virusi ya korona bado inaua. Kupitia hii taarifa tutawafunza jinsi ya kujikinga na virusi hiyo ya korona. Hatua ya kwanza ni kuhakikisha kwamba mikono yako haina uchafu, na ni muhimu kukosha mikono kwa maji na sabuni, na pia ni vizuri kutumia sanitizer kwa ajili bakteria zinajificha kwenye mikono na kucha. Ukiwa unaongea na mtu, jitahidi kukaa kwenye umbali wa mita 2 na usisahau kuvaa maski ajili ya kujikinga na vikohozi vya mtu aliyekuwa na virusi ya korona. Maski inazuia mate kuruka wakati mnazungumza na inakatazwa kutoboa maski kwenye sehemu ya pua. Maski inavaliwa mara moja tu na inatupwa. Inakatazwa Kumpa mtu maski uliyoitumia. Na ukiwa peke yako ama kwenye kundi, epuka kuweka vidole kwenye pua, mdomoni na kwenye macho. Ukiona mtu anakohoa, mwambie aheshimu hizi sheria na aende kwa mganga. Tukifuatilia vizuri hizi sheria, basi ni kinga kubwa kwa jamii na taifa.
Basi karibu sana. Huyo alikuwa ni tulikuwa tunazungumzia kidogo kuhusu corona ambayo inaendelea kutatanisha ulimwengu wa leo, na tunaendelea kukuambia kwamba please endelea kufata sheria hizo ili uweze kuendelea kujua. Hiyo ilikuwa ni program ambayo inaletwa kwenu na Red Cross, na haswa zaidi ukitaka kujua zaidi utaendelea kufuatilia hizo details ambao wanakuwa nazo, na pia kwa Voice of Winnipeg utaendelea kupata mengi zaidi kuhusu pia hii mambo ya corona, na pia endelea kufuata habari mbalimbali kuhusu ugonjwa na mengine yote kuhusu corona. Na jambo lingine nitaka kusema ya kwamba mimi binafsi na washukuru watazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV. Tulikuwa tunazungumzia mada ambayo mada mzuri zaidi ambayo ni mada ya maana, na leo nilipenda tu tuzungumzie kwa nini mtu anapoendelea kimaisha watu wengi wanasema amegusa dawa ama ameenda kuzimu kutafuta. Nataka kuambia kwamba mimi mtazamaji na nikiwa mtangazaji wako hapa kutoka hapa Winnipeg Swahili TV, mtu wa Winnipeg ambaye naye niangalia, endelea kushare video zetu, endelea kuchangia, endelea kuambia watu wengine kwamba tuna video ama tuna televizio ya Winnipeg ya Kiswahili ambayo unaweza jisikia kuwa huru kuzungumuza. Nataka kuambia kwamba Mungu anamleta mtu na lengo. Tumekaa hapa kweli hatujawahi kuwa na mtandao wa Kiswahili. Tuna za Kiingereza, tuna za Kifaransa na vingine na zingine malugha, lakini Kiswahili hatukuwa nacho. Lakini leo Mungu amenibariki, amenileta ili tuweze kufungua TV hii. Nataka tuitumie watazamaji wetu. Nataka tutumie mtandao huu, nataka tuutumie, tuufanyie kazi kuja hapa. Usisahau kwamba kuna kipindi cha Nieleze wachungaji pia tunaendelea kuwaalika na tunaendelea kuwachunga. Ikiwa leo mambo za corona zinaendelea, tungali bado na ile break, lakini tutaendelea kukuletea vipindi mbalimbali kutoka hapa Winnipeg. Enda kushare hiyo nani page yetu, na pia usisahau kwenda kwenye YouTube, kwa sababu kila video ambayo tunafanya tunaibeba kwa YouTube mpaka, kwa sababu wewe hauja subscribe ndio sababu hatuwezi kustream live kwa YouTube. Lakini wakati utasubscribe itatusaidia tuweze kuwa tuna stream pia both kwa YouTube na kwa Facebook mara moja. Lakini kwa sababu hatujaruhusiwa kustream kwa YouTube straight, tunajaribu kuchukua video zetu tunaziweka pale ili uendelee kuziona. Na ambia jirani, unaweza kuwa uko na mama na baba na watoto, msubscribe kwa Winnipeg Swahili TV. Just subscribe. Ukisubscribe ni limoja tu. Subscribe pale kwa nyumba, subscribe pale, ambia mama, ambia baba, ambia watoto, msubscribe kwa Winnipeg Swahili TV ili tuangalie tukifika ile namba ambayo tunahitaji kufika, tuweze kuwa napata nafasi ya kuwa na stream kwa YouTube pia, ili ukuwe natufuata pia live kwa TV yako kwenye nyumba. Isiwe tu kwa simu, lakini kwa TV yako pia live. Wakati tunaenda live pia unatufuata kwa TV yako, kwa screen yako kubwa kwa nyumba unatufuata. So kwa hivyo ningetaka kukuambia kwamba tunakushukuru mtazamaji ambayo unaendelea kutufata na unaendelea kutushare video zetu. Tunawashukuru wote watazamaji, Pastor Theo, Mama Catherine, Brother Gode, Mama Charlotte Landani, Mama Gisele Masilia na wengine na wengine wote, Brother Dieu Merci Nenjo, Frère Moise Evangeliste, Pastor Steven Eregai na Furaha Debora na wengine na wengine wote ambao sijawataja, ninajua mko wengi. Na nataka kukumbusha tu ya kwamba tuna kipindi kinaitwa Nijulishe ama Nieleze ambacho kinaendelea bado, na tulisema kwamba tuko tunaangalia jinsi tutaanza kukua tunaleta wageni wetu kupitia Zoom ama video call Ambayo tutakuwa tunawa connect, tunawaweka kwenye mitandao, tunawaita na tunawaweka kwa screen yetu hapo nyuma, na wanazungumuza, wanawahutubia tukiwa direct kwenye Winnipeg Swahili TV. Tulisema kwamba Mungu iko na tuinua siku baada ya siku, anatupatia maarifa kila siku. Swali langu ni kwamba ndugu yangu, kwa nini usilete maarifa yale, ujuzi wako, kuongea kwako mzuri, kwa nini huwezi kuja ufanye hapa Winnipeg Swahili TV? Ile teknolojia yako ambayo uko nayo, kwa nini huwezi kuja nayo ukuje uioneshe, tuifanye hapa kwa Winnipeg Swahili TV? Unajua tunasema kwamba mwanzo unakuwa mgumu, lakini lazima kuwe na mwanzo. Kama vile mchungaji Pastor Theo alisema hivi, Musa, Mungu alimuuliza una nini mkononi? Akasema sasa nina nini? Akaangalia, hakuwa anajua kama ile fimbo yake inaweza kupasua bahari. So wewe una akili yako na unakaa nyumbani, na kupitia Winnipeg Swahili TV unaweza kufanya vitu vikubwa na ukatingiza hii ulimwengu, ukatingiza Manitoba mzima, ukatingiza Canada mzima, na kesho ukakuwa mtu wa maana, ukafanya historia. Unaona, kuna kitu ambacho sisi wa Afrika tunasahau zaidi. Acha niseme hili mbele nimalize. Kuna jambo ambalo tunasahau. Unajua, kuingizwa kwenye historia huhitaji kufanya vitu vikubwa, unahitaji tu kufanya kitu tofauti na kile kimewahi kufanyika katika mji huu wa Canada. Kila siku mimi nasemaga, na nilisemaga tena siku ya ambayo nilikuwa na brother Gode, nilikuwa na mhost, tuliangalia mfano ya Alphonse, huyu kijana Alphonse. Ule kijana ni kijana ambaye alitokea kwenye makambi akakuja mpaka Edmonton, ambaye alikuwa anaishi na mama yake, lakini aliendelea kwa kabumbu, alicheza kabumbu. Leo akaanza kucheza kwa Toronto, akanunuliwa kwa Toronto kidogo, akanunuliwa Bayern. Hiyo hiyo mwaka anaenda kucheza Bayern Munich, na hiyo hiyo mwaka kapita anabeba UEFA Champions League. Na muhistoria ya Canada akaonekana kwamba yeye ndiyo mchezaji wa kwanza wa Canada kucheza kwa UEFA Champions League ama kubeba UEFA Champions League. Unaona historia jinsi inakuwaga. Kisha kesho watasema Alphonse Davies amegusa dawa. Alishaenda kwa madawa, alienda kwa shetani, mama yake alimuendea kwa madawa. Kumbe sio hivyo. Ni wakati wake ambao Mungu alitaka amuinue. So ndio sasa nitaka kuambia, wakati Mungu anaamua kukuinua ndugu yangu, wakati Mungu anaamua kukufanyia surprise, hakuna kitu. Kile kitu kenye wengine wanaweza ona ni kizito, kwa Mungu kinakuwa easy. Wewe unapita pita tu. Kama vile mama watoto wangu amesema hivi, aseme wale walioshindwa ndio haswa wanakuwa na ile tabia ya kuonesha kwamba wenyewe waliweza, walipitia madawa. Unaona? Tusiwe na hiyo tabia watazamaji. Tukuwe na tabia ya kujua wakati mwingine anafanyikiwa, tumshangilie. Isigeuke mipanga, ila tumshangilie kwa sababu kuendelea kwake, kuendelea kwake ni kesho kutakuwa kwa maana kutakusaidia wewe. Nataka kuambia tulikuwa siku moja tumewahi kuwa na katika kipindi cha Nieleze ama Nijulishe, tulikuwa na Pastor Deo ambaye alifanya juu ya Stokvel. Unajua leo watu wanaweza waona watu wa Stokvel ambao wanafanya ni upumbafu na ujinga na kupoteza pesa, lakini kesho ile kitu watafanya utakishangaa, na kesho wataanza sema watu ama kuna walienda kuzimu wakapata pesa. Hapana, ni hali ya kuweza kupanga malengo kwa mida fulani. Unajua sisi tunashindwa kupanga malengo. Na mpendanga msemaji mmoja wa Tanzania Joel Nonuka anazungumza sana kuhusu kupanga malengo. Panga lengo, panga lengo. Hata $10 ukiweka, panga lengo. Na kesho utaona wakati kitu kitaripuka watu watashangaa, na huyu mbona alikuwa anaonekana onekana tu. Kukimbia sio kufika, vile mchungaji alisema. Unaweza anza kujenga manyumba zako, kajenga, lakini mimi nikakuja nyuma yako na nikajenga hata kuzidi kukuliko. So hiyo ni wakati, kwa sababu wakati wako wa kujenga ni wakati ambao Mungu amefungua ujenge. Tumia hiyo nafasi. Na ndio nakuta hao wenyewe mafanikio, wakati mafanikio yanakuja, usitumie mafanikio yako vibaya. Usitumie mafanikio yako vibaya, ila yatumie vizuri. Patia, saidia maskini, saidia wajane, saidia mayatima, tuma misaada kwa watu, kwa sababu siku tafilisika, wale wale ambao ulisaidia ndio watakuinua pia tena. Sio kufanyikiwa leo kwa sababu umepata pesa unaanza kusahau watu kama hawa exist. Kumbuka wale wengine wako pembeni. Nikikumalizia nataka kuambia historia moja ya Lazaro. Lazaro na tajiri. Tajiri alikula raha sana. Alienjoy ulimwengu, alisikia raha, chakula zilimkuja, mwenzake analala pale chini, hawezi kumkumbuka.
Hawezi kumkumbuka kitu chochote. Lakini siku moja wakati tajiri alikufa, Lazaro naye alikufa. Lazaro akajipata kwenye mkono wa kuume wa Abrahamu. Alilia, waambie wa ndugu zangu kule, huku haiko huku ni shida. Lakini wakati alikuwa anakula raha hakukumbuka. Nataka kuambia nikikumalizia, mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, wakati ambapo tafanyikiwa, wakati ambapo tabarikiwa, wakati ambapo Mungu atakubariki, usisahau wengine ambao wanapitia katika shida ngumu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8, ukisoma historia pale, Biblia inakuambia hivi: utakapokula, utakapozidishiwa mazao, mambo yako yatakapofanyikiwa, uchumi wako utakapoongezeka, mali yako yatakapoongezeka, usimsahau Mungu wako aliyekutoa kwenye nchi ya Misri. Hilo ndo nataka kuambia. Usisahau Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri. Wewe ambaye uliishi Kakuma miaka ya kutosha, leo unaanza kuishi maisha bora, usisahau Mungu aliyekutoa katika ile nchi ya inge, nchi ya nyoka, nchi ya kukauka, wanaoishi ndani pia. Mungu anapokuinua na kuinua katika nchi hiyo, usisahau ile namna Mungu amekusaidia pale. Mtazamaji, nataka kukuambia hili neno nikikumalizia, nikikwambia kwamba kila kitu kinachofanyika katika maisha ni Mungu peke yake ndio anaweza kukuinua. Na wakati Mungu anakuinua, wanadamu obvious, nasema obvious, ni lazima mwanadamu atashangaa. Kwa sababu kazi ya Mungu ni kukushangaza. Kazi ya Mungu ni kushangaza. Hakuna siku Mungu, vitu vya Mungu ni vya kushangaza. Siku Mungu atakufanyia, ndugu yangu mtazamaji ambaye unanitazama saa hii, nikiongea hapa leo saa hii usiku, wakati Mungu atakufanyia, watu lazima watashangaa. Basi nataka kusema asante, ulikuwa pamoja na mimi mtangazaji wako wa Winnipeg Swahili TV ambaye ninaitwa Solomon Baleke, a simple, a humble boy, a humble man who is ready to serve you, who is ready to talk to you. Niko tayari kuzungumza na wewe, niko tayari kukufanyia huduma, niko tayari kufanya lile unalohitaji ili kuweza kuangalia namna gani nitakusaidia, nisaidie society yetu, nisaidie society yetu leo. Hii yote niko naongea ni kutaka kuangalia namna gani tunaweza kutoka katika upumbavu fulani, ambapo upumbavu ambao najua kwamba mtu anapofanyikiwa lazima kuwe alienda kwa madawa. Nataka kukusaidia mtazamaji ambaye unatazama. Hiyo ni upumbavu na ambayo hatuwezi kuentertain kila siku. Lazima tubadilishe huo mtazamo wa kujua wakati mtu anaendelea haijamaanisha kwamba amegusa madawa ama amepata nguvu kutoka kwa shetani. Tuko tunampatia shetani nguvu. Kwa nini tusimpatie Mungu huo utukufu? Kwa nini hatuwezi sema Mungu asifiwe kwa sababu Baleke leo ameinuka? Kwa nini hatuwezi ikaa chini tuseme Bwana Mungu asante na ubarikiwe kwa sababu brother Baleke leo ameendelea, ametoka kwenye hii niveau ameenda kwa niveau nyingine, ametoka kwa level ameenda level nyingine. Lakini tunapoangalia Baleke akiinuka, Baleke akiendelea, shetani ndio tunampatia sifa. Oh, Baleke amefanya hivi, Baleke hivi na hivi. Tunampatia shetani sifa. Acha tumpatie Mungu sifa, mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Basi nataka kukuambia hivi mtazamaji wangu, Mungu wangu aendelee kukubariki. Namshukuru Adolphe M. Rabsons kwa kutufata, Mama Teresa Mbalabala, Babu, naendelea kushukuru Babu kuendelea kutufata, Gode Katembo, Pastor Mika, pia wote naendelea kuwashukuru kwa kuendelea kutufata. Mungu awabariki na tutaendelea kuwaletea vipindi mbalimbali. Nilikwambia kwamba kesho usitoke, tutakuwa ndani ya studio. Nitawaletea mtu mwingine maybe surprise, usishangae. Tukiwa hapa ndani ya studio tutakuwa tukizungumzia kwa nini mtu anapofanyikiwa, kwa nini kiburi kinatokea wakati Mungu anakubariki, wakati unafanyikiwa na baraka, kwa nini kiburi kinapanda? Ama kwa nini mambo vituko vinatokea wakati ambapo unabarikiwa, lakini wakati ulikuwa maskini hauendelei ama haufanyi hizo vitu, lakini wakati unapobarikiwa ndio wakati sasa makucha zinachomoka. Utakaa pamoja nasi kesho, utufuate. Tutakuwa pamoja na wewe live kabisa kwenye Winnipeg Swahili TV tena saa 2 jioni ya hapa Winnipeg. Tutakuwa pamoja kabisa tukipiga hiyo neno ili uweze kuchangia pia. Tujiulize kwa nini mtu hawezi kuwa tajiri na akakuwa humble, lakini mtu anapokuwa tajiri ama anapofanyikiwa ndio wakati kiburi kinapanda. Basi usikose kukaa kwenye Winnipeg Swahili TV, tutakwenda kukuongelesha, tutakwenda kuongea pamoja na wewe na Mungu ataendelea kukubariki. Basi nataka kukuambia Mungu akubariki na uendelee kuwa pamoja nasi kwa kipindi chote ambacho tutakwenda kuwa nacho. Basi mimi nasema alamsiki, Mungu wangu akubariki na ulale salama, ulale unone. Bila kusahau nataka kumalizia nikikwambia hivi, kumbuka hapo mbele kuna namba ya simu, na pia kuna hapo mbele ya screen kuna namba ya simu, hapo mbele ya screen kuna e-transfer. Ikiwa unaweza kusaidia, nilikuambia kwamba katika community tuko na matanga ama tuko na kilio ambayo tulipoteza kiongozi wa community yetu hapa Winnipeg, Manitoba, Papa Jean-Claude Jisse. Na ukitaka kuona utafata interview zake, tulikuwa na interview zake, tumewahi kumhost na Voice of Winnipeg. Unaweza kufata, kweli alikuwa ni baba mzuri, alikuwa na mawazo na alikuwa analeta vision kwa community kubwa sana. Na nilijaribu kufata video zake, ile interview yake jana, nikasikia inanigusa sana kwa sababu ya mipango ambayo alikuwa analeta kabisa kwa community. Ndio wanakuambia kenye haujui huwezi panga. Nilifata interview zake jana nikasikia kwamba ninaguzwa kwa sababu ya ile mipango. Alikuwa akiongea juu ya COVID, alikuwa akiongea juu ya watu tujikinge, juu ya umoja, juu ya nini, na kweli alikuwa na maono mazuri, lakini leo hayuko pamoja nasi. Mungu alimpenda zaidi kutuliko sisi. So kwa hivyo ningetaka tusaidiane. Nilisema wakati wa shida ndo wakati tunapasha kukuja pamoja. Na leo tunaambiwa kwa community, kila jamii tunapasha kutoa $100 ili kuweza kucontribute. Tujisikie kwamba hata kama hujaipata leo bado mazishi hayajakuwa, lakini unaweza kutuma. Hapo mbele kwa screen kuko hiyo namba na kuko e-transfer ya email yake ambayo inaweza kuituma hapo ukifanya e-transfer. Kuko pia GoFund ambaye inapita pia kwa ajili ya kusaidia. So kwa hivyo endelea tu kujisikia kwamba ukue part of that, ukue part of that community kwa ajili ya kuweza kusaidia. Kuko email hapo mbele, utaiona hiyo email, uichukue hiyo email pia na namba ya simu iko hapo, unaweza kumpigia huyo mtu mkaweza kuongea ili muweze kuzungumuza na yeye kuhusu kusaidia community na kusaidia pia kwa ajili ya kuweza kumzika presida wetu wa community. So kwa hivyo nitakwenda kukuacha na wala nitakwenda kukuambia acha Mungu wangu akubariki, na baada ya hapa tutakuwa tukisema asante, Mungu wetu akubariki na mkono wa Kristo uwe pamoja nawe. Na washukuru wote watazamaji ambao mnaendelea kutufuata kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Mimi wenu Solomon Baleke ninasema alamsiki na Mungu wangu awabariki nyinyi wote. Bye.